Sababu na daktari huku unaona huku kuna huku ni pande ya ward, na tukikuja kwa sababu tunaelekea mbele, nchi lazima iendelee mbele na lazima watu tutengeneze. So the county government has everything under control, na ndio kama tukiingia huku, yes. Oh, habari ya daktari? Mzuri sana. Yes. Niite daktari, mimi ni daktari mkubwa. Yes. Karibuni tena sana, karibuni Machakos.
Welcome. This is the Ukambani Level 5 Hospital. This is where we are today on a fact-finding mission. This hospital is only a week old and it's causing a buzz all over the country. And that's the reason why we are here today, to just learn more about what this country can offer the people of Machakos and also to see what other counties can learn from this county and what they can borrow and actually implement in their own counties. Governor.
Niite vizuri kama Governor Daktari.
Governor Daktari.
Yes.
Thank you so much. So, Bwana Governor, please go ahead and tell us what these equipments are used for, how much you bought them for, and exactly where you bought them, actually, if it's possible.
Ladies and gentlemen of the press, hizi vitu tumezitoa mbali na mbali tena sana. Ukiangalia kama hii hapa, usi confuse kwamba eti hii ni ile suitcase yako ya shuleni ama hotpot. Hapana, hii ni blood bank ambayo inasaidia, yes, inasaidia sana katika kuweka damu, na tulitoa tulichukua na shilingi milioni 3 hela ya Amerika, hiyo unasema ni US dollars. Watu wa huku damu yao ni imekauka kidogo, so ikiwekwa hapa damu inakuwa nzuri na haiharibiki na itasaidia mpaka kwa DNA. Ukiangalia tukija hapa chini, tafadhali kidogo, tukija hapa chini, hii hapa inakuja kwa ni sababu ya watoto na inasaidia sana. Na ukiangalia hivi vijidude hivi ni za kusaidia mtoto, ina massage, ina mkanda mgongo vizuri, mtoto anatulia na anakosa kulia. Na ukiangalia kijidude kama vijidude kama hivi hivi, ukiangalia hivi si vitu vya mishikaki, hapana, unaweza confuse. Hizi ni zile za kutengeneza ice cream ama zile ice ya mawe. Ile inawekwa kwenye fridge, watu wanalamba na inakuwa nzuri na inaingizia county pesa. Tukija kwa upande mwingine tukiangalia kama hii, kwa sababu lazima madaktari waangaliwe vizuri. Hiki ni kikombe cha daktari. Subiri kwanza. Hiki ni kikombe cha daktari ambapo kwamba unajua nzi wanakuwa wengi sana huku, wadudu wanapuruka huku na kule. So hiki iko na kifuniko chake. Hiki ni cha kusaidia sana wadudu wasiingie ndani anapokunywa chai. Oh, samahani. What am I saying? Ninasema nini? Hii ni ya kusaidia pamba na ilitoka na shilingi milioni 3 Kenya, shilingi ya Kenya ambayo zipo tano katika nchi hii peke yake. Tukija kwa upande mwingine kuna hiki kijidude ambapo kinafahamika ni very expensive. Hizi zipo tatu peke yake ulimwenguni huu, ambapo moja ipo katika University of South Carolina na ya pili ipo kule Birmingham na ya tatu ipo hapa Ukambani General 5 Hotel. Oh, samahani. Hospital nimezoea nani sana. Hii inatoka kwa 4 million. Yes, na hii kazi yake ni ya kusaidia watoto. Hii ni ya Candy Crush. Unajua watoto wakikuja wanaogopa sindano, wanaogopa sindano mpaka wanachomwa, wanalia ni kama stima zimekam. Sasa hii inasaidia sana watoto wasilie.
Still at the Ukambani Level 5 Hospital, here is the wards. These are the state-of-the-art wards. And we are just going to talk to one of the patients who is in these wards. And we're just going to listen to his story and when he came here and how the treatment has always been here. Ndugu yangu, habari yako? Uko sawa? Uko sawa lakini? Nina swali tu kidogo nataka kuuliza, vile ambavyo umeona mambo yako namna gani hapa, ulikuja hapa lini na pia treatment ya hapa iko namna gani tafadhali?
Nikuulize, daktari yuko juu, nilikuona naye hapa.
Yes. Daktari ashaenda, mimi niko peke yangu tu hapa na kamera za media.
Ngoja sasa nikueleze. Mimi unaniona hapa, mimi si mgonjwa. Kitu naniweka hapa ni chakula, maji na kuangalia TV. Huku mambo ni safi, safi. Kuna kuku, hata mimi kwangu sijaenda. Hii nimefanya imekuwa kama family hospital.
Kutoka hospitali ifunguliwe ujaenda kwako, umekuwa tu hapa.
Mimi nimekuwa tu hapa, hata next room ukienda, bibi yangu ako hapo. Ile room ingine ni mtoto yangu ndio ako, na hata hii kitanda iko pale bule. Nimepigia ndugu yangu simu, anakuja kesho.
Mnakaa tu hapa tu mnajienjoy, mnajivinjari.
Hapa tunajibamba, hata unaona hii neti ya hakuna mosquito kutuuma. Hii na kila kitu, kitanda silipi, na huko nyumbani tulikosana na landlord. Sasa nafikiri nateseka.
Kumbe niko hapa kwa la mustarehe.
Kwa hivyo unasema kwamba wewe uko tu hapa unajivinjari, unajienjoy kama vile tuko tunaambiwa, na wewe mwenyewe hata si mgonjwa, uko tu hapa umelala tu.
Hapo ni ukweli, hapo ushasema. Mimi hapa ni kujibamba, kujiachilia ndio zangu. Hata ningekuwa na kasipika hapa, ngoma ingekuwa tunapiga hapa na mbulo yangu pale. Kupiga tu maselfie na manasa hapa, hizo ndo zangu siku hizi.
Well, there you go. You have heard it from one of the patients in this hospital and what the good treatment they're having. Actually, surprisingly, they are here and they're not even sick. They're just having fun here in the hospital. Well, that's what you have from Ukambani Level 5 Hospital. Other counties can learn from this. Reporting for Jameni Network News, my name is Shem Njagi.
Okay. Some cigarettes. Cigarettes only. Okay, thank you.
Mambo. Hebu ngoja kwanza, imagine nimekupigia, nimekuWhatsApp au nijibingi WhatsApp.
Mambo. Ala. Aha. Aki nilikuwa tuko aki ninajua nilipata job. Siku hizi mimi ni vum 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 vum.
Okay, job sasa imekuwa meza kuniliko. Okay, vum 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 na mimi.
Baby, sijakusahau.
Okay, usiniite baby na unipigie au jibu text zangu.
Aki baby. Baby, mi kucall angalia.
Okay, baby unaniona utoto?
Ah ah, mi kucall angalia.
Umenisevaje kwanza?
Eh? Si sweetheart.
Umenisevaje?
Wewe.
Kwa nini unanivuta wewe? Mbona unanivuta?
Aki si nilikwambia tu achanange na personal life yangu aki.
Babe nani? Ni kwani mnajuana?
Namjua eh, namjua.
Okay, mbona ananivuta?
We, nyamaza. Nakuulizaje gari yangu unafanya nini hapa?
Na nilikuwa tu mavum vum vum mastra tu.
Babe.
Mimi nilikwambia nitakufutisha kazi wewe. Do you know you're joking? Can you get real with life?
Si Sonko alienda ikabidi mimi nichukue gari nitembee nayo.
Sawa? Na huyu ni nani? Huyu ni nani?
Ani babe.
Ehe, umesikia.
Get out of here.
Nini sasa kinakuchekesha sasa hivi?
Ehe, nini funny?
Huyu ni bebe wako.
Kuna nini funny? Nini funny?
Jonte, wacha nikwambie, nilikwambia siku moja, eh?
What's funny?
Mimi niko juu, nikwambia uko down, but I never thought uko hivi down. Oh my God, aka ni ka kitu kako.
Hata uka make socialite venye nilikufanya socialite.
Ehe, tafanana?
Wacha nikwambie kitu moja. Who dates a lady amevalia ball gown kwa masikio?
Okay, acha kuguza, that's my
Eh?
These are very expensive earrings, my dear.
hair.
Wewe don't touch me by the way, nitakufanya kitu hujaifanya na maisha yako.
Kai.
Unasikia? Alafu nani dating mwanamke anavalianga neti ya kulala unatengeneza nayo nyumba? Angalia.
Babe, unani?
Ukiangalia hivi unaona mkonyo direct.
Ni sonko wangu.
Nani anavalianga msichana akona skirt amevalia inside out?
Babe.
Ati na viatu ziko na animal print. Get out of here.
Okay, babe.
Nakuulizaje? Ngoja kidogo. Aya, simuite afanye. Awe kuna kitu anaweza fanya.
Kwani unisukuma?
Acha my dear, acha nikwambie. You are a good definition of SM. Sura mbaya. Oh, acha nikupatie S ingine, SMS. Sura mbaya sana. Sawa? Sawa, leta funguo za gari.
Shaniko sasa kwani kila time utakuwa unaniharasharas wewe?
Leta funguo za gari.
Hmm?
Faster.
Babe, na unampea?
Eh, haya, hujaisikia? Wacha nikwambie kitu moja na wewe. Kula hazard, sawa? Oh, kula signal right. Hivi, enda. Enda hivi.
Babe.
Thank you very much. Sawa. Wewe cheza na mimi nitakumurder, unasikia?
Aki sifanye aje?
Nitakugwara. Kuna kitu unanifanya, unasikia?
Acha nifanye aje afanye aje Shanikwa?
Kula wiper.
Acha nifike kwa shop nikuja nikufungulie.
Shop ni wewe.
Babe, huyo ni nani? Mbona ananiguzaguza? Mbona amenisukuma?
Kai.
Ni nini huyu?
Job yangu imeisha.
Okay, job imeisha na mimi?
Job yangu imeisha.
Babe, kwani nimevaaje?
Kwa smart.
Jonte atanijua. Oh my God! Really? Oh, yeah. Yani hivyo. Oh my God! Obina, Jehova Mwathani wa Israeli. How can you do this to me? Like for real? Like for shizo? Umeamua yani leo ni kunidump. Okay, si kunidump, hii ni kuniplay. Umeamua kuniplay. Hey, Shaniqua utajionea maneno. Wacha niulize kitu moja. Wait a minute, don't you shoot me by the way, fufu wewe. Let me tell you something. Yani ulikaa hivi, ukaangalia, ukacheki, ukajilola, ukaona ati unaweza niplay na wasichana wawili, si ndio? Eh? Yani I'm that strong, you can even don't dare.
No, but I was trying to tell you a minute. Can you understand me?
Jueleba wewe.
This, they are my relatives. This is brother, sister, A daughter to my brother. And she is it's sister, they are relatives.
Ah, your brother. Look at yourself. You're lying to yourself. Ah, can you shushu, shushu, shushu?
Yeah, yeah, daughter to my sister, right?
Shut up, papa.
Why are you lying?
Can you stop lying? They even what? Hadi wenyewe wanaona unadanganyana.
Obinna.
Ramsinua wewe. Wewe na wewe wacha aya, my dear, ushajua hadi jina yake, si ndio? Ushajua hadi jina yake, si ndio? Wacha nikwambie, unakaa transform nini kisogo yako hapo, unakaa bombo shanti hapo, unakaa sijui jambiko ikai. Wacha nikwambie, ati uko na magold. Oh my God, uko na magold, si ndio? Ati you are true definition of gold digger. Let me tell you, my dear, I'm the true definition of gold digger. Wacha nikwambie kitu moja. Mimi angalia meno gold ndio hiyo yellow yellow dada wewe. Wewe si brown, wewe ni yellow na hakuna mzani nipeleka. Ati namachisha macho na meno. Wacha nikwambie kitu moja, how West Mac, uko down, uko ndogo. Wewe na wewe. Wagathoni, ama unaitwa nani? Wa Munungo. Wacha nikwambie kitu moja. Kisogo utapeleka mbali. Macho kubwa wewe, macho nyanya. Ati ha, watu wengine wanaenda kubuy weave, wanaenda kubuy farasi. Ati uko na silver horse. Ha, oh my God, on your faces. Hakuna mahali mnanipeleka. Wacha nikwambie kitu moja. Mimi ile siku nitakutana na ninyi tena, mtanijua, nitawa chukua hivi niwarushe na huko, na niwamara, na niwachinje, na niwagware. Na hakuna mahali mnanipeleka.
Can you understand?
Even you.
Can you understand?
Hakuna mahali mtanipeleka. Let me tell you by the way, nashukia hapo.
Wait, yeah, yes.
Hebu ngoja kidogo. Nashukia hapo. Fungua hapa. Nashukia hapa. Hata sishukia hapo. Nashukia.
Can you wait? Can you understand? Maybe it's okay, it's okay, it's okay. It's okay.
Nisiwai wa meet.
Yeah.
Tusiipatana, mtajua mimi nani na wa murder, na wa chinja.
It's okay.
Hamtaipele na chali yangu tena if I ever have one. Na nimerudi kwa ma celebrity saa hii. Nimeenda kwa Mbilikimo Mkora.
It's okay. Yeah, it's okay.
Kenrazy ni wangu.
This chick is crazy. Look at this chick.
Unaona? Haki unaona hata huwezi niambia nirudi haki. Hata ile kukunijokia kidogo.
Can you wait?